Ndio hivyo, wewe kusanya watoto, twendeni msibani.
Mwanangu mimi sikujua kama nikiondoka baba yenu
Sasa ingieni huyu asiwaangalie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ila hadrati nabii Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamda nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Falam amma ba'da. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa ajili ya ibada ya ndoa, na ibada hiyo itakayofanyika Bwana Ndete. Sasa basi, leo hii hawa watu wanafunga ndoa na wameingia katika mkataba halali wa Mwenyezi Mungu. Ila sasa mkataba huu, Bwana Ndete, huyu mtu umemchukua kwao, majukumu yote kaka mtu ashamtoka, unayo wewe, umenielewa? Na kaka mtu kama alikuwa na majukumu ya kumsomesha dada yake, hayo kwake yeye ameshakatika. Sasa hivi yako wewe, umsomeshe dini, umuhimize jambo la ibada, umuhimize mambo ya kheri, uishi naye kwa wema, na ikibidi kuachana basi muachane kwa wema. Umenielewa nafikiri?
Takbir!
Mpe mkono. Mwite Bwana Ndete bin Ramadhani.
Bwana Ndete bin Ramadhani.
Naam.
Umekubali kumuoa dada yangu?
Umekubali kumuoa dada yangu
kwa mahali mliokubaliana?
Kwa mahali mliokubaliana.
Umelipa yote, huna deni.
Umelipa yote, huna deni.
Nimekubali kumuoa dada yako kwa mahali tuliyokubaliana na nimelipa yote, sina deni.
Takbir! Allahu Akbar!
Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma al-hikma. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe sisi waja zako. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe sisi waja zako. Ya Rabbi, makosa yetu ni tone dogo kwako wewe. Ya Rabbi, tunakuomba radhi utusamehe waja zako, kwani sisi wanadamu umetuumba wadhaifu. Ya Rabbi, tunakuomba tusamehe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Legelegele.
Oh, no, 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 no. Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, penzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake mbovu inawahusu nini? Sura yake mbaya inawahusu nini? Sura ya Nuru Rashi inawahusu nini? Sura ya Sabrina inawahusu nini? Sura ya mama Mkenya inawahusu nini?
Sura ya Sayadija inawahusu nini? Sura ya Ostazi inawahusu nini? Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, mpenzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake kweli mbovu inawahusu nini? Akiingia ndani anachukua anaweka ua, anachukua anaweka ua. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Sura yake mbovu inawahusu nini? Wali sura yake mbaya.
Umepata mume na maneno hakuna. Cheza, cheza.
Tamu kupendwa na tamu, tamu kupendwa nawe, tamu tamu kupendwa nawe. Oh, mpenzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake mbovu inawahusu nini? Sura yake mbaya inawahusu nini? Sura ya Nurulaji, sura ya Safina inawahusu nini? Sura ya Mama Lukenya inawahusu nini? Sura ya Sayadija inawahusu nini? Sura ya Ostazi inawahusu nini? Tamu kupendwa na tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, mpenzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake kweli mbovu inawahusu nini?
Sasa kama hivi kazi ya Mungu haina makosa. Cha msingi jikaze.
Mimi sijua mimi
Basi cha msingi TIMBWILI.
nitafanya nini? Mume wangu unanivumilia mimi.
TIMBWILI. Piga moyo konde, piga moyo konde, vitu vitapita hivi.
Mfanyeje kipenzi changu mimi? Mfanyeje mimi kipenzi changu?
No. Basi jamani, jikazeni.
Wewe umeniambia mume wangu amekufa wewe. Eh? Wewe umekuja ukaniambia mume wangu amekufa.
Kwani yule ndo mumeo kwani?
Eh? Yule si ndo mume wangu. Kwa nini unaniambia mume wangu
Mwenyewe ndo nashangaa sasa.
Ona sasa ni nini sasa kuleta habari kumbe?
Basi jamani, imekuwa vitu vya kawaida. Maana niliposikia lete majambo.
Unajua ngoja dalali. Wewe usione kila siku nakupa hela vitu vingine sema vya ukweli, si unasema vitu vya uongo tu.
Sasa
Angalia sasa huku sikuzalishana huku rafiki yangu. Sasa ile nini tulizalishana?
ila mimi na wasiwasi yule itakuwa sie bwana.
Wewe ngoja vile ninavyokupatia hela unakuja nipata ya uongo. Hebu twende tuka. Hebu tuende huko. Wewe umenani wewe? Wewe umeniambia amekufa. Wewe umeniambia amekufa. Wewe umeniambia ni marehemu. Kwa nini umeniambia si marehemu?
Mimi niliposikia lete majambo na maturubai nikajua msiba.
Ni marehemu mimi mpaka unanitoa huko unanileta unaniambia mume wangu ni kaka wangu ni marehemu.
Eti sura ya ndege inawahusu nini?
Do, do, do. Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, penzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake mbovu inawahusu nini? Sura yake mbaya inawahusu nini? Sura ya Nuru Rashi inawahusu nini? Sura ya Sabrina inawahusu nini? Sura ya Mama Mkenya inawahusu nini? Sura ya Zayadija inawahusu nini? Sura ya Ostazi inawahusu nini? Tamu kupendwa na tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, mupenzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake kweli mbovu inawahusu nini? Akiingia ndani anachukua anaweka ua, anachukua anaweka ua. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Sura yake mbovu inawahusu nini? Kweli sura yake mbaya, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe.
Wanaume.
Oh, no, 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 no. Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, penzi wangu mubaya inawahusu nini? Sura yake mbovu inawahusu nini? Sura yake mbaya inawahusu nini? Sura ya Nuru Rashi inawahusu nini? Sura ya Sabrina inawahusu nini? Sura ya Mama Mkenya inawahusu nini? Sura ya Zayadija inawahusu nini? Sura ya Ostazi inawahusu nini? Tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe, tamu, tamu kupendwa nawe. Oh, mupenzi wangu mubaya inawahusu nini?
Amechukua, ameweka, amechukua. Nyanyuka. Tushakula.
Shoga yangu, bora hata nimekuona. Yaani afadhali hata nimekuona, maana ubuyu haustahili kupoa. Yaani nashukuru kukutana na mhusika. Oh, kujitamba kote, oh, mume wangu sijui nimemweka hapo, sijui nini. Kumbe umewekewa hapa na shangazi yako. Mwanaume kawekwa hapa na shangazi yako. Nimemsikia akisema tena sasa, sio hayo tu. Aloyaongea ni mengi. Kwamba mume wako kula hanalishwa na shangazi yako, kuvishwa anavishwa na shangazi yako. Kingine sasa bibi, kama ulikuwa ukijui.
Halo ndugu yangu. Takuja bwana, si unajua tena kwanza. Namalizia malizia mambo. Si unajua tena niko kwenye saba ile unajua. Sasa kuacha zigo kama hili peke yake hapa mtihani Sheikh.
Wewe utakuja kumuona, nimepointi mashine. Nilikupa taarifa bwana. Nimefanya kweli ndugu yangu. Njoo uione na wewe utafurahi mashine. Nimepoint. Fresh kabisa, hamna tatizo. Basi ndio kama hivyo ndugu yangu. Kwanza wacha nimalizie saba hii. Kwa sababu mashine ile kali ndugu yangu, kuiacha hivi hivi itakuwa
Hata huo mziki wake anaufanya analipiwa na shangazi yako, ndo alivyosema. Kwa hiyo in short, yani kiujumla tumkwambie tu, yani ile short short amewekwa hapa.
Shangazi au nani?
Shikamoo.
poa. Baadaye basi kidogo. Kuna mtu wewe mwingine. Hapa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru naendelea vizuri. Alhamdulillah, sijui nyie uko na familia yenu.
Kwetu wote wazima.
Wazima. Haya, na ndugu yako naye anaendelea.
Anaendelea salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Da, ndugu yako kama mvivu mvivu tangu aondoke hapa kuja kwenda wewe kidogo afadhali.
Si unajua tena baba yule anaenda kazini.
Anafanya kazi.
Mama kamfungulia duka
Inshallah Mungu amjalie. Kafunguliwa duka na nani?
na mama.
Naona inshallah mambo sio mabaya sana. Basi karibu mwanangu. Nashukuru.
Aya. Ila baba mimi nimetoka huko kuna vitu nataka nikuulize. Ila samahani baba.
Kuna kitu. Bila samani tuishi kama zamani mwanangu. Haya, leta habari.
Hivi baba, ulifikiria nini hadi ukaoa mke mwingine?
Unasemaje?
Ulifikiria nini hadi ukamuoa mwanamke humu ndani?
Wakati namuoa mamako nifikiria nini?
Shangazi yako wewe, kwani namsemea nani hapa? Shangazi yangu mimi?
Hivi unanichukuliaje kwanza? Unavyoniona mimi nimeinama, unaona unanichukulia poa kabisa eti.
Kwani nakuchukuliaje wewe tena?
Hanijui tu, yaani mtu siku zote anaotapatapa tapatapa hana hata lolote. Sasa nitamkomesha.
Ana lolote? Utamkomesha kwa lipi? Ndo kashaekwa hapa bibi.
Ndio. Mtu anatapatapa kwa maneno hana lolote, mimi ndo nitamkomesha.
Basi sawa, kamkomeshe, kakomeshaneni huko. Hey, eti nitamkomesha. Ushakomeshwa afu unasema utamkomesha mara ngapi? Utakomeshwa mwaka huu mpaka utakoma. Huu ndo mwaka 2021.
Ila baba, kumbuka mamangu bado anakupenda.
Wewe unajua kama mamako mimi ananipenda.
Ndiyo, mama anakupenda bado.
Kwa vigezo gani?
Mimi namuona tu mama anavyoteseka, mama bado anakupenda baba.
Sio unamuona, mimi sitaki kuwautizama unamuona anavyoteseka. Wewe ulivyomwangalia una kigezo gani cha kujua mama bado anampenda baba?
Anakupenda mama.
Angeondoka na maneno ya kashfa kama vile.
Asa baba ndio umemzalilisha, mama ndio alokuzalilisha, si muondoka hapa mtimua sina mapanga hapa.
Nyie siku hizi ndio mmesema hamtaki kukaa kwa baba yenu, hapa mnataka kuondoka na mama yenu.
Asa sikiliza baba, sisi tunaweza kukaa ingali kuwa mama yetu kaondoka, sisi tunaweza kukaa humo ndani si?
Kwa hiyo kukaa na baba yenu hamwezi.
Mimi siwezi, mbona angekaa tu nani?
Sasa sema ulichokifanya. Sasa kwa hiyo hebu ifuata ulichosema, kama umekuja kuniona kama nini, nijue sasa kitu gani ulicho jia.
Semeni. Mimi hapa nimekuja kuambiana, nimekuja kumwangalia mamangu mdogo.
Umekuja kufanyaje?
Kumwangalia mamangu mdogo.
Alafu kesha kumwangalia iwe nini?
Nimwangalie.
Umetumwa ama wazo yako wewe mwenyewe?
Nimekaa nyumbani nimefikiria tu mwenyewe nikamwanje kumwangalia mamangu.
Mama yako bahati mbaya kasafiri.
Mamangu gani wasafiri?
Huyo mama yako nilomuoa mimi.
Si uko saba nikaje kumuona.
Saba, sisi hatuna saba kwenye ukoo wetu wala dini zetu. Kasa we mtoto sitafanya matatizo mimi. Kaa hapa, kwani mke wako wewe mke wangu mimi?
Mimi namwangalia mamangu mdogo.
Kaa chini, sitaki sasa kumuona mke wangu.
Lakini si mamangu mdogo.
Tena kampe salamu mama yako. Ama kakutuma mwambie yule mzee kashastukia. Yule mzee sasa hivi katoka analogi yuko digital. Mambo yote anayajua. Umeona? Yeye kaondoka akatamba sana kanidhalilisha hapa na nini na nini na nini. Sasa alafu kamwambie.
Ila baba ndo umemzalisha mama, mama kakuzalisha wewe.
Tena umemuona huyo? Umemuona huyo kwenye simu. Sura hii anafanana na mamako na huyo.
Mamangu mdogo.
Yesu, sasa nikwambieje nini, nimefurahi hapo mpenzi, yani nimefurahi hatari. Siku hizo wadudu waniletea. Yaani sasa nisemeje yani mpenzi wangu? Mie tena. Ni kwako nimekufa nimeoza. Yaani sasa niongee nini? Yaani mimi tu nashukuru sina cha kukulipa. Maana siku zote hizo natumia viswaswadu, leo napata mzigo huo. He, be smart kama hivi. Kupokea tu wenyewe ulikuwa mtihani. Ndio. Mimi sina cha kukulipa. Unataka nikuchumu? Mwah, baby. I love you. Nakupenda, yaani nakupenda sana. Yaani nimekuhifadhi katika moyo wangu. Yaani sasa hivi hapa upo. Sema tu ufunguki ningekuonyesha jinsi unavyotamba. Ndio. Baadaye nitakuja. Sema na kazi kazi kidogo nitachelewa. Si kwenye mambo yetu yale.
Mtoto sho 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 mpaka asubuhi, mtoto miuno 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 miuno. Hey, jamani, labda sio mimi Feti Mchina, ndio mie tena. Basi baadaye subiri nimalizie hapa, kuna kazi nafanya afu nakuja. Haya, mwa, nakupenda. Hey, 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 hey.
Mamangu mimi mzuri.
Kamwambia sasa kama mzuri yani mimi hapa nilokopenda.
Sijui nikamwangalia mamangu mdogo.
Yaani nitakukata mtama kama sio mwanangu.
Nataka nikamwangalia mamangu mdogo nimuone.
Jaribu kuingia hapo ndani. Kwa una afu moja mbili kaa chini hapo.
Mimi kukaa nitakaa baba, lakini nikamwangalia mamangu mdogo.
Nakwambia hebu kaa chini hapo.
Nataka nikamwangalia mamangu mdogo.
Sasa hapo mama wako mdogo hamna. Kamwambia mama.
Oh, lo, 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 lo,